Ngome ninayo bwana, angalieni ngome hii. Hebu watakaompa kura Jonas onyeshe mikono, watakaompa kura Jonas. Ndugu viongozi, anayehama chama, mna matatizo na sababu za kuhama chama. Ametuaibisha. Kinja wangishu nala wangishu tutakuwa sinengo rukalo. Mtu ambaye tumemwamini amevunja heshima yetu. Si riziki. Si riziki. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwa vijana wamesema watasema wao. Mimi sitaki kusema mengi. Nasema wametuharibia heshima yetu. Lakini tutawajibu kwa kuwaambia, mnasema mnakwenda Ikulu kwenda kutafuta maendeleo. Tunawajibu kwa orodha ya maendeleo tulionayo Monduli. Tunayo au hatunayo? Nauliza kwa nguvu, barabara za lami mnazo hamna? Mna maji hamna? Mna ardhi hamna? Mna mashule hamna? Wanaosema tunayo wanyoshe mikono. Mungu atupe nini? Sasa hao wanaosema na dispensary mpya mmepata. Huyu anayesema hatuna maendeleo kwa hiyo anahama chama si mwongo. Kwa mazingira ya kumwezesha kufanya kazi. Mazingira gani anahitaji? Kwenda msituni? Hivi huyu mtu anayejiuzulu, ahadi ambayo ameweka na jimbo lake na mshikamano ambayo anao na wananchi wake, wale wananchi waliompigia kura wana kauli gani juu ya kuondoka kwake? Mtu anakwenda kuomba watu, naomba niwaongoze kwa miaka 5, anaamka asubuhi anasema sitaki tena, anaondoka. Hivi hao wananchi waliompigia kura wajibu wao ni nini? Wajibu wao ni nini? Ni kumpitisha bila kupingwa? Hasha, hata kidogo. Ni mtu amewaaibisha, ni mtu ametukimbia, tumwachilie mbali. Mmenielewa? Kwa hiyo nawaombeni, nimekuja kuwaomba tujenge heshima yetu, tulinde heshima yetu, wasituchezee. Meije uyo, meije uyo, tena ile uyo ya unuwas. Tumshikamane, tuweke heshima yetu. Malo nabonne, mayo na bana. Doningo, doningo leba yani, mayo we kura na bana. Nara la igana. Anai mara. Ale janai. Doningo, doningo. La mwisho. Kwa nini nampendekeza Laizer? Wala langale. Meingo show nela nela. Ndio bwana. Nampendekeza kwa sababu amesoma. Nampendekeza kwa sababu eyelo kishu. Bela ingwangisho tobias. Teronjo. Nampendekeza kwa sababu ni mpenda watu. Nampendekeza kwa sababu atatembeza bendera ya Chadema mpaka mwisho wa nyumba. Narudia kuwaomba wana Makuyuni kwa dhati ya moyo wangu, mmenipa heshima miaka yote. Tumefanya maendeleo haya pamoja kwa kushirikiana, kwa kuaminiana. Wako watu wanakuja Monduli na kimbelembele na uongo, wanaanza kuambia watu msiende kwenye harusi ya Mkristo ya Chadema, msiende kwenye maziko ya wana CCM. Watu hawa ni watu wabaya sana, ni wa kuwapuuza na kuwatupilia mbali. Monduli yetu ni Monduli ya amani.